Kwa uzoefu wangu wa kulisoma neno na kulijua neno,
But in my experience, by reading the word and understanding the word,
mwanamke ni mjasiri.
The woman is bold.
Wana uwezo wa kujenga na wana uwezo wa kubomoa.
They are able to build and they are able to destroy.
Ndio maana ikifika mwanamke akifa haraka, mwanaume hawezi kustahimili, inabidi aoe mwanamke mwingine wa kumsaidia kulea wale watoto.
That's why when it comes, when the woman dies, the man cannot endure. He has to marry another one to help him raise the children.
Lakini mwanaume akifariki,
But when a man dies,
mwanamke anaweza kulea wale watoto na kusomesha,
the woman can raise the child and take them to school.
si ndio jamani?
Isn't it so?
Kwa hiyo nani anauweza?
So who has ability?
Ni mwanamke.
It is the woman.
Lakini
But then,
ndio wa kwanza kuharibu kinachoharibika.
they are the first to destroy what can be destroyed. May I ask of you, ladies,
Mkubali kupona.
accept to be healed.
Ukipona
Once you're healed, you will heal your marriage.
utaponya ndoa yako. Usipopona
If you're not healed,
utaumiza ndoa yako. Lakini japokuwa utamuona mume ndio mkorofi,
you will hurt your marriage. You will think the husband is stubborn.